Nimeflash, nilibleed sana, so right now I'm kinda weak. Oh, don't worry, my love. I'm gonna buy you some fruits ndio uongeze damu at least. And did
Nani huyu unaita my love?
Mi hakuna mtu naita my love. Tuangalie kwa content zangu, hakuna kitu utapata kama hiyo.
Si tulikuwa na wewe hosi na tukashughulikia hii maneno. Kumbe lady nimemshughulikia.
we
Mimi wewe Suzy, mmeenda mkaweka wapi hizo ma message?
Nime
Mmezitoa wapi?
Hizo message ni zako, si ni kweli?
Mmezipata wapi? Si ninyi?
1.1 yote nimeclear. Nimeput kazi yangu at risk. Siendi kazi, nienda kazi nimechelewa. Nimejisacrifice my time, my energy.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
My love. Hata si my love tena.
Hebu kidogo, ni nini?
Mimi na wewe we are done.
We are done.
We are done. Mimi sitaki mambo yako.
Babe, We are done how?
Uwezi unaenda kupiga umalaya na huko. Mimi unaniletea mambo.
Kai, oh my God, sasa ni nini babe?
Hii message tangu upate mtoto hatuja kulala na wewe.
Mi sijatoa mimba babe, sijatoa mimba.
Wewe unatoa na ile condition nimefikiria.
Mimba nimetoa ikiwa imetoka wapi?
Mimi sitaki mambo yako.
Mi mimba imetoka wapi?
Goja.
Sijatoa mimba. Sasa ni nini babe? Babe, ni nini sasa?
Niache, niache.
Ah, kuja.
Niache. Mimi sitaki mambo yako.
Ah, ah.
Na kutoka leo mimi nitalea mtoto.
Ah, ah, babe.
Sitaki.
Sasa babe, ni si tuongee babe, tuongee.
Nisikize. Nisikize.
Ni nini sasa?
Hapana, hapa hakuna kitu. Hii ni nini?
Ah, babe.
Mimi sitaki mambo yako.
Ah, ah.
And you are done.
Ah, babe, hebu tuongee. Sasa ni nini?
Mimi nimekushughulikia.
Huyu amekuja kutuelezea nini sasa?
Kuna kitu umekosa? Kuna kitu umekosa wewe?
Sikatai. Babe, hata wewe mi sacrifice yenye nimejifanyia kuenda kwa mtoto, kufeed mtoto.
Kuna kitu umekosa? Kuna kitu, kuna goja, goja, goja.
Ai babe, hapana.
Kuna kitu wewe umekosa?
Hata kama hakuna.
Kuna kitu wewe umekosa? Me and you, we are done.
We are done how? Babe, hebu tuongee.
Nikuulize Baba Tina, kwani she was expectant? Ama uli miscarriage?
I was not. Hakuna kitu kama hiyo. Mi hakuna, mi hata hakuna mimba nimetoa.
Susan,
Nimetoa mimba nikiwa nimelala na nani?
tumetoka hospitali, tuko na mtoto hospitali.
Okay, asikii poa. Tina ama
No, Tina. Tuko ako hospitali 3 months. 3 months.
mtoto ako hosi?
Tumeenda mbele, tumerudi, tunaenda tunarudi. Nimekulipia hospitali. Kuna kitu umetumia?
Tumia aje?
Hii bleeding ninakumbuka hiyo wakati, na akaniambia ni labda juu ya process ya kupata ball, kuzaa. Sasa ona, hii ndio mambo, shika. Me and you we are done.
Kai babe, sasa Suzy, mimi hakuna text nimetuma.
Me and you we are done.
Mi hakuna mimba nimetoa.
Shika.
Ah, ah, ngoja.
Okay, Tina ni mgonjwa wapi?
Mi hakuna mimba nimetoa.
Mama, mtoto wako ni mgonjwa wapi?
Mi mtoto wangu nilizaa akiwa preterm, nilimzaa na 7 months, ako hosi, naenda na pump 3 days in a month. Ngoja kwanza, ngoja.
Nitashughulikia huyo mtoto. Nitashughulikia. Shika, shika. Nitashughulikia huyo mtoto.
Ngoja, we unisikizi, we unataka usikizwe lakini mi unisikizi. Naenda na pump 3 times in a day. Hey, mi hakuna mimba nimetoa, mi niko na mtoto tu, hakuna mimba nimetoa.
We. Shika.
Si yangu simu.
Mi huwezi ukaniambia hivyo babe, kuja tuongee. Sasa nini?
Mimi na wewe hatuko.
Hapana babe, kuja.
Uende hivi, mimi mambo yetu.
Bado umeleta hizi mambo zote, kuja hapa.
Kwani ulikuwa na mimba yangu?
Rudi hivi, mimi nirudi mambo yetu.
Mi sikuwa na mimba, mi hakuna mimba nimekuwa nayo.
Na sitaki mambo yako tena.
Kuja. Ona hadi nguo zinaanguka, kuja.
Sitaki mambo yako. Usinishike. Mimi na wewe we are done.
Sasa ni nini? We are done how?
Na venye nimekuwa faithful kwako.
How? How?
Kuna kitu sijakufanyia?
Haya, I know, haiwezi. Hebu tuende nyumbani, hebu tuende.
Kwanza shika simu yako.
Hebu achana na hizo hata 10.
Wewe na malaya zako.
Au, sasa unaniita aje? Hebu achana na hizo 10K kwanza, hebu tuende home. Achana na hizo 10K, twende. Twende, achana na hizo 10K.
Wewe enda. Tuonane.
Naenda wapi?
Wewe enda.
Na hebu tuende.
Enda.
Sasa ni nini hii unanifanyia? Hebu tuende, achana na hiyo 10K, twende.
Tuonane.
Hebu tuende home.
Shika hii njia.
Sasa nashika njia naenda wapi?
Tuonane, Mungu akupenda.
Siendi.
Mimi nitashughulikia mtoto.
Utashughulikia mtoto sasa, hiyo ni kuniambia nini? Hapana. Sasa wewe Susan, kuja usikizane na yeye.
Nimwambie mimba ni yangu. Hebu nitoe kwa mdomo yako.
Si wewe ni umekuja hapa, hizi mmezitoa wapi?
Deal with your own issues. Ziko kwa simu yako.
Ziko kwa simu yangu aje? Huyo ni nani mwenye sasa hata umemfuata?
We.
Namfuata wapi? Mimi niko hapa, nasimama hapa sana, namfuata wapi?
Tuonane.
Tuonane tuonane aje? Sasa hii ni gani?
Hauwezi enda upige malaya zako kule, uniletee ugonjwa.
Sasa mbona unaniambia hivyo?
Utoe mimba.
Mimi nimetoa mimba ikiwa imetoka wapi? Twende nyumbani.
Twende sote nyumbani mwake.
Twende home. Natoa mimba ikiwa imetoka wapi? Hebu twende home.
Hizo message ni wewe uliandika.
Mimi hakuna message nimeandika.
Tuonane.
Ziko kwa simu ya nani? Ziko kwa simu yangu, lakini mimi sijui. Mmeenda na huyu sijui mmezitoa wapi? Mmezitoa wapi hizo messages ziko
Ziko kwa simu yako. Hebu
Si wewe.
kwa simu yangu aje?
achana mimi. Mimi najua kama mko na mtoto wako hosi.
Zimewekwa aje kwa simu yangu?
Kama ulitoa mimba si useme tu ulitoa. Si kama ilikuwa ya bwanako huko unataka kupata mtoto mwingine, kwani iko na shida?
Nilikuwa nimetoa mimba. Mimi hakuna mimba nimetoa.
Hebu achana mimi.
Hatujailala naye, sijailala na mwanaume mwingine, nimetoa wapi mimba?
Wewe ndo kapige umalaya zako huko.
Yeah, don't lecture me.
Sasa for those 3 years unanifanyia hivyo juu ya mwanamke mwingine hapa, ama nijua amekwambia ako single ndio unanifanyia hivyo?
Mi si yuko single.
Ndivyo juu amekwambia ako single ndio unanifanyia hivyo?
Enda ukapige umalaya zako huko.
For those 3 years nimekuwa na wewe unanifanyia hivi.
Mtoto mtalea. Na usinishike.
Hebu tuende tukaongee hii maneno.
Usinishike tena. Hapana. Mimi na wewe tumemaliza.
We have to talk. We have to talk.
Dada.
Hii ni mambo itafikia hadi wazazi.
Ifike.
We have to talk. Huwezi ukanifanyia hivi.
Ifike. Mimi
Mtoto atakuwa na breastfeediwa na nani? Mtoto atakuwa na breastfeediwa na nani?
mimi
Hebu tuende nyumbani.
na tumesema usinishike.
Hapana, acha kuniambia hivyo, twende nyumbani.
Kwenda.
Hebu tuende. Ah, mi sasa unanifanyia nini? Mimi naenda wapi?
Mimi
Sasa umerudi umeenda wapi? Sasa hii ni kazi gani?
huyu msichana aende apige umalaya zake huko, anionyeshe hivi vituko yote na zile mambo zote nimemfanyia.
Sasa ni nini hii wamenifanyia?
Sasa hivi mlikuwa mnaenda wapi?
Huh? Kwa kuna friend's place.
Surely.
Alikuwa ametu invite lunch, turudi hospitali.
Okay, can you make me understand? Kwani mtoto wenyu ni mgonjwa wapi? Tafadhali, I want to hear from you. Mtoto wenyu ni mgonjwa wapi?
We have been married 3 years. Nimeenda kwao, nimelipa mahari. Good wedding. Hakuna kitu amekosa. Na hivi ndivyo wanakuja kuniripe. Mtoto kwa 3 months. Diagnosis ni underweight.
Okay.
Amezaliwa mapema.
Okay. Does it mean Tina alikuja mapema?
Alikuja mapema, alizaliwa na 6 months, 6 and a half to 7. So hiyo early pregnancy ndio imeleta hii maneno yote. Na kumbe yeye ndiye anaenda kupiga malaya zake huko. Hata labda hii mambo ni yeye anafanya. Juu nilidhani tulipendana.
Okay. Ndio, okay. Tina amekaa hosi for how long?
Amezaliwa tuko 3 months. Amezaliwa January. Tumeshinda hapo on and off. Namlipia Uber, naenda home. Namlipia Uber, aenda. Mimi hata sija, I'm always at work. Labda ninaenda huko jioni. But I support her in everything she does. Na hivi ndio wanakuja kunilipia. Tina, 3 months underweight.
Kutoka Tina azaliwe hajai toka hosi.
Hajatoka hosi, ni private hospital. Nimeandikwa kazi nzuri, nimeweza kumsave.
What do you do?
Mimi ni accountant.
So, hii time yenye Tina amezaliwa alikuwa hajai toka hosi since ako underweight. Kuna complication ako nazo ama?
Isipokuwa ni hiyo underweight, doctors wamesema wakae under observation, alafu watatupea way forward. Hawajatupea the real story, but wanasema underweight, mara jaundice. Mimi hata sielewi.
Oh, alikuwa ameshikwa na jaundice. Oh my God.
Mimi hata sielewi. Nimefanya mambo yangu as a father, nimefanya mambo yangu as a husband. Na hivi ndivyo unakuja kunilipisha?
3 months you have been looking, taking good care of the family, but wife hayupo.
Nimemlipia hospitali, bill imekuwa 1.1. Yote nimeclear. Nimeput kazi yangu at risk.
Siendi kazi, nienda kazi nimechelewa. Nimejisacrifice my time, my energy. Na hivi ndivyo nakuja kunilipisha. Nisipokuwa ni wewe, singejua hii mambo.
Hey, Jesus.
Sina nguvu kabisa. Nimelipia hii hospitali 1.1, Susan. 1.1.
Bili ya mtoto.
Na bado 3 months zingine.
Na hii time yote umekaa na your wife.
Nitafanya nini?
Okay, wewe ukiweigh, does it mean ukiangalia hizo masiku mimba ni yako ama ni mwenye wana chat na yeye? Ukiangalia masiku, if you can estimate pregnancy yenye alitoa ni yako ama ni yake?
Hatujakuwa na yeye 3 months. Nimempea time yake.
Okay, hamjakuwa naye, hujakuwa karibu naye ama?
Ahil. Hatuja kulana. We've not had sex for 3 months. 3 whole months.
So 3 months hamjakuwa mki have sex naye, but this lady ashashika mimba na ashaabort.
Mimba si yangu.
Mungu Baba. So pregnancy si yako.
Si yangu. Sasa watu wetu watasema nini?
Na ushai suspect maybe your wife akuna mtu mwingine?
Ameficha vizuri. Ameficha vizuri. Nimempenda. Nimempenda.
Kuna tena siache kulia. Nikukuuliza tu nakuuliza, ushai suspect maybe your wife kuna vile amechange behavior, vitu kama hizo?
Si, haja nionyesha any signs. But mimi nikitoka job, tunaenda hosi, tunarudi. Sasa, what do we do?
So you have been providing, doing everything.
I have provided for her. Kazi yenye ni hajakosa anything kwa maisha yake. Na hivi ndivyo anakuja kunilipisha. Aende akapiga umalaya zake huko.
So what about the kid mwenye ako hospitali?
Huyo nitamshughulikia. She's my kid. I'm a responsible father.
Okay, mtoto anafaa kufika how many kg ndio akuwe discharged?
2.5 ili akuwe discharged. Sasa hata tu hajafika na hivi ndivyo wanaenda kufanya. Akapiga malaya zake na huko.
Okay, I'm so sorry for what you are going through. Pole sana. And I sitaki ukae useme Suzy umebomoa familia yangu, no.
Me, no, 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 no. I actually have to thank you. Kwa sababu kama si wewe singejua hii mambo. Tanza wapi? Kazi yangu, mshahara iko loan. What do I do? Eh?
Hata mshahara yako?
Nimechukua loan ndio nilipe hospitali.
Oh, umechukua loan ndio uweze kuclear. My God. Jesus.
Expenses zinaongezeka na hivi ndivyo wananilipisha.
My God. So from here, what's the way forward? What plans do you have? Okay, no, right now akili yako haifanyi, but as a man, you know you have to handle this.
Me and her, we are done. Me and her, we are done. I'll take care of the baby. I have for the past 3 months. Yeah, ameenda kupiga umalaya zake huko.
Na okay, hii 3 months ni, okay, asharudi kazi ama juu hii time anapata saa ngapi?
No.
If you have a sick kid, hii time unapata wapi?
Mimi naenda kazi asubuhi. Nikirudi jioni nampata ako hospitali. The little time I get, ninashinda na mtoto, ninashinda na wao. Eh?
Oh, ukifanya kangaroo.
Ile ya nasikianga joto tu joto ya mzazi inasaidianga ku gain weight.
Mimi when I get nikitoka kazi ninaenda, she's my little kid na nampenda sana sana and I'll do anything for her, but huyo achana na yeye. She has disappointed me. I mean disappoint kabisa. Tanza wapi?
You will start, but doesn't matter where you're gonna start. Just know God will ame make a way. Si ni ukweli? You should not blame God that mbona, why me, why me? Hapana, ni time haikuwa imefika.
I have to thank you. Isipokuwa ni wewe singejua hii mambo.
Kai, in 3 months hata amepona jameni. Hey.
And we are suffering. Na anaenda hey. What do I do? What do I do?
Mtoto ako hosi wapi?
Kuna private ingine hapa.
Nini?
Eh,
Ako. Okay, we will tutafuta time tukuje tuwaone, me and my crew, when we get time.
what do I do now?
At least usione kama una familia. Sitaki uanze kusema watu wa Suzy Vibes, hapana. No. Me hata if you can talk with your wife munini, we have no issue. You know you have the decision as a man. Si ni ukweli? So wewe enda uangalie mtoto.
Really? Eh?
Make sure kama alikuwa amepump maziwa, kama amefidiwa.
Hiyo mambo ingine yote nitashughulika. Nimekuwa responsible hadi sahi. What do I do? Nitaanza wapi? Disappoint. Disappoint.
It's okay.
And I wished we had a future.
Okay, or you can talk with her.
We are done. Mimi na ye, full stop.
What if she comes and apologizes to you?
We are done. We are done.
Kai, Mungu wangu. Aki, I'm so sorry. I'm so sorry. Mpaka I'm like, I'm regretting mbona nimepatana na nyinyi. Because I feel sorry for the kid.
Mtoto ni wangu, si wake tena.
Hmm? I hope
I'll take care of her. Namshughulikia.
it's okay. All the best.
Nitamshughulikia. I have.
We're gonna pray for the kid. Atatoka akiwa champion. Ni sawa. Pole sana. I'm so sorry. Mpaka na feel guilty, but it's okay. Let me have your mic.
Na ameenda.
Ashaenda. I don't know where she went. Hivi kwenda sijui mlikuwa ama ameenda kwa rafiki yenu.
Acha aende, acha aende. Acha aende.
Eh?
Acha mimi nirudi kwa hospitali. Nipush her pengine. And since now I'm a single father.
Okay.
At least I'm a father.
Sawa basi. Let me take your contact. When if we have time we can come and pass by and say hello to the baby. Sawa? Ama they don't allow. Unajua sasa watoto wa preterm. Kuna mambo mingi, but let's see what we can do. Write your phone number here. Okay. Sawa, I'll give you a call. Nione vile unaendelea. Ni sawa?
Okay.
Tutakuweka kwa maombi. And I'm so so sorry. My God.
Na venye nimemsh Kidogo.
Should we give you a push? Maybe tuende tukusaidi tukupush. Me and my camera person.
Wacha kwa sahi.
Because he's a man maybe. What do you think? Are you comfortable?
Let me heal kwanza.
It's okay. We will give you time. Ni sawa.
Let me think about it.
I'll give you a call. Nitakupigia. Sawa. I will follow up. Nione vile mtoto anaendelea. Ni sawa? Yeah. Kai, mapenzi, my God.
Aki guys, if you're there, prayer warriors, kindly remember that kababy. Tunakaombea katoke hosi so that the dad can have peace of mind. You ladies, haya, Mungu anawaona.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.